Mtume angekuwa hai tungempa lifti sana, kwa sababu mtume akipanda kama bodaboda lako bovu linakuwa jipya muda huo huo. Mama mmoja anaitwa Halima Saadia alikuwa na ngamia wake mgonjwa mgonjwa, anapitwa tu katika mbio, akaenda kumwomba mtume amlee. Alivyomlea mtume, maisha yakaanza kubadilika, wakawa wanapata pesa, neema ya hali ya juu. Yule mnyama wake amepandwa na mtume siku hiyo, kapita watu wote, watu wasema lahu shan, huyu mnyama ana jambo si kawaida. Yaani umeona Corolla imekuwa V8 faster, si kawaida. Sasa alimuomba mtoto kwa muda mfupi, ikabidi amrudishe kwa mama yake Saida Amina. Sasa analaumiana na mumewe, unaona maisha yetu alikuwa ashaanza kukaa vizuri, huyu mtoto alikuwa na baraka, nenda kamuombe tukae naye mwaka mzima. Akaenda kumuomba kwa Saida Amina, pia naomba huyu muda mrefu unipe. Akamwambia shika, kwani ilifika hata wiki, kamrudisha. Kwa sababu siku hiyo watoto wanaocheza wamekuja kumwambia Saida Halima, njoo, tumeona watu warefu mpaka mbinguni, wamemlaza Muhammad chini, wamempasua na bisu kifua chake, wametoa moyo wake, fastakhraja qalbahu. Tumekafanyiwa operesheni mara mbili. Yule mama asema, mnasemaje? Kwenda kuona mama yangu mtoto wa watu. Hili balaa. Akiwa anamwambia mumewe, sasa tunafanyaje kesi? Mara anamuona mtume anaingia mlangoni mzima, ambia we mtoto jini mtu, vaa twende kwenu. Akampeleka kwao. Alipofika kule kwao akasema, nimemleta mtoto basi inatosha. Wewe si umesema ukae naye mwaka mzima? Ambia tosha shoga yangu. Mama Amina akaambia, najua kuna mambo umeyaona kwake, sasa mimi nimeona mengi zaidi yako. Huyu ndo Muhammad. Tokea alivyokuwa mdogo mdogo, ilikuwa watoto wale wakicheza, wakikaa kwa safleti, anaburuza watoto hata 100 anaburuza, lakini akikaa yeye hata mmoja amburuzi. Haja yake haijai kuonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam popote atakapojisaidia ardhi inaficha aibu zake. Siku moja ameegamia kwenye mutaka kiti hivi, mwanamke mmoja akamgusa mtu, vipi mbona unanigusa bana? Ambia pole ya Rasul, na kinga jasho yako, kwa sababu jasho yake ilikuwa inawekwa kwenye majumba ya masahaba inanukia kuliko perfume. Vipi ya kwako? Kama hujaua mtu, hujawahi kumuona mtu kwenda kadondoka. Fahuwa bashar la kalbashar. Huu ndio mwezi wa kumzungumza Mtume. Nakupa challenge, kachukue kile kijitabu cha Khulasatul Yaqini, viko vilivyotafsiriwa, kakae na watoto wako wasomee historia ya Mtume kuanzia pale alipozaliwa mpaka alipofia, angalau kwa lugha ya watoto. Wallahi wasimsahau Mtume, wamjue Mtume, wamshabikie Mtume, wampende Mtume. We vitoto vidogo viwili, wallahi vitoto vidogo Sheikh, vimeenda kwenye vita vya Uhudi, vimejificha. Kwanza vilivyoenda kuandikwa vita, vimesimama hivi. Ambia we wafupi hawa wadogo hamna kwenda ya Rasul, mimi mrefu, mimi mrefu. Angalia watoto, uchungu wa dini. Wakakataliwa kwenda, si wakatoroka, akapenya kati ya masawa. Mtume huyu kaenda, wewe kwani mimi nimeenda? Eti vitoto vidogo viwili vinafika uwanja wa Badri. Abdallah bin Umar alikatazwa. Abdallah bin Umar alilia, alikatazwa vita hivyo, akakatazwa na vita vya Uhud mdogo. Alisilimu kabla ya babake Umar. Alisilimu. Siku hiyo Umar anasilimu, anamwambia mwanae Abdallah, mwanangu, njoo mfuate Mtume nuru. Ambia wewe mzee vipi? Watu washasilimu tokea zamani. Akampiga kipepsi cha kichwa. Mtoto mkorofi sana wewe. Wewe unaniona naenda jehanamu, kumbe umenikaushia tu. Akamwambia ningekuambia tungeelewana. Sasa vitoto vidogo vinafika Badri, vinawaambia masahaba, huyu Abu Jeheli ndio yuko wapi? Huyu Abu Jeheli ndio yuko wapi? Ambia we watoto, mtu balaa huyu mnamtafuta.
Ambia tumemsikia anamsumbua sana Mtume na si tumeoza tunampenda Mtume Muhammad. Yuko wapi? Tunataka tumshughulikie mpaka tummalize. Walimuua bwana. Allah asemaje? Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum. Mwisho akasema idh yughashikumun nu'asu amanatan minhu. Pale yunazzilu, pale sema liyuthabbita bihi alaqdam. Yani katika vita vya Uhud kwanza walipatwa na usingizi ili wawe attentive. Ile wanalala, malaika wameshuka na vilemba vya kijani, malaika alfu. Lakini pia hata sahaba mmoja rafiki yetu sana aitwa Abdallah bin Masudi, mfupi, alimkamata mtu mrefu kamleta kwa Mtume. Yani mtu mfupi kakamata bonge la jitu. Maajabu haya. Anamleta kwa Mtume, twende, nitakuchenjia sasa hivi, twende. Akasema ya Rasulullah, nimemkamata njemba hii hapa. Ambia huja nikamata. Wewe nimekukamata. Nimekukamata. Mtume akamwambia huwezi kumkamata huyu ndugu yangu. Wewe kibao kimoja si ushapoteza network. Laqad a'anaka Allahu minal malaika. Yani mpaka unafika hapa ni malaika ndo kamleta, yani wewe unasindikiza tu. Ndo sahaba mmoja akasema ya Rasulullah, anasema alisikia sauti inasema aqbil ya Haizum, aqbil ya Haizum. Asema mama na Haizum ya nilikuwa nasikia Haizum, kanyaga huyo, shambulia. Sasa nilivyonyanyua panga nataka kumkata jamaa, naona shingo imedondoka yenyewe hata sijakata. Ambia si malaika alikuwa Haizum ni farasi wa malaika, alikuambiwa ashambulie, ashambulie. Sasa vijana wadogo, Mungu akaleta mvua, ile mvua liyutahirukum bihi, ili watahirishe mwenye janaba aondoshe, wa yudhhiba ankum rijza shaitani, wasiwasi ule wa shetani iondoke, waliyarbita ala qulubikum, pia iwaongeze imani wawe na thabata, alafu lithabbita bihi laqdam, sawa eh? Ili nini nyayo zao yani wasiteleze, tathbiti katika ardhi. Wanasema ile mvua, kauli mbili, ilinyesha upande wa makafiri tu, wakawa nakula mweleka. Wengine wanasema ilinyesha kote, ila kila kafiri anakula mweleka, anateleza. Waislamu hawatelezi, hata ujitelezeshe utelezi, hakuna kuteleza. Sasa vitoto vidogo vinaenda kwa Abu Jahali, akitishwa hivi mweleka, vitoto viko sawa, vikampiga panga, yuko hoi anakufa. Abdallah bin Masudi si alipigwa kibao kule Maka na huyu bwana, akaenda kumwekea mguu wa kushoto, akambia ya ruwai alghanam, we mchunga mbuzi, toa mguu wako nife vizuri, una hadhi ya kuniwekea mguu. Akambia ndugu yangu, hapa leo mimi ndo nakumalizia. Akambia basi peleka salamu kwa Muhammad, mwambie roho yangu yanitoka na mbele yangu nimepewa option na malaika, nimeambiwa sasa hivi nikishehedusha, nikishuhudia, milango ya pepo ipo wazi kwa ajili yangu, na nikimkufuru Muhammad dakika za mwisho naenda kuchomwa. Sasa peleka salamu zangu, mwambie Muhammad nakataa kwenda peponi na mkufuru naenda motoni. Unaona mchezo? Makafiri walikuwa zama hizo. Mtume alivyoletewa hizo habari akaumia, akasikitika. Alafu pale ndo akasema kila umma una Firauni wake, ama Firauni wangu mimi ni Abu Jahal. Kisha akasema wa huwa ashaddu min Firauni Musa, wa kwangu mimi kamzidi Firauni wa Musa. Firauni wa Musa mambo yalivyokuwa mazito alishuhudia, wa kwangu mimi mambo mazito kazidisha kukufuru, ili anikufuru mimi, anikomeshe mimi, anikomeshe mimi. Ha? Mtu mmoja anamwambia Abu Jahali, wewe Muhammad, mbona mambo yake naona kama mtume kweli? Ah, kwani wewe hujui bwana mdogo mtume yule pale, Mungu kalala kweli pale. Lakini hawamkubali, hawamkubali. Katika watu waliokufa Uhudi ilikuwa na Abu Lahabi, naye afe kwa sababu alitia nia, lakini mtoto wake alikuwa mgonjwa. Akasema jamani, kaniwakilisheni kumpiga jamaa. Sasa yule mwakilishi naye akafa.
Yule mwakilishi naye akafa pale pale. Kuna mtu mmoja anaitwa Ukaili, balaa huyo, mrefu, ana nguvu, anaitwa Sharra Nas. Alivyoona watu wote wamekufa kule Badri, alikuja na panga lake, asema naenda kummaliza Mtume Muhammad. Basi alikuwa anatembea na magogi namna yani huyo kina Abu Jahali cha mtoto ndo anakuja hivi. Kina Umar yasema ya Rasul, asharra nas, mtu mbaya, sura nyeusi anakuja ya Rasulullah, tumekwisha ya Rasulullah. Alipofika pale ambie an'am sabaha ya Muhammad, mun'im sabaha. Manake an'am sabaha kama ya leo shikamo. Mtume ambie laqad anzala Allahu alaina afdalu tahiyya wa ahsanu tahiyya, salamu alaikum. Achana na an'am sabaha hapa. Akaambia Muhammad, leo una kazi, leo nakumaliza Muhammad, leo tunaenda sawa. Kuna makafiri wengine alimradi tu wasilimu kinguvu nguvu. Yuko mtu mmoja alikuwa akicheza mieleka, anakuja kumwambia Mtume, nitaka sparring mimi na wewe, mtu mbili tupigane. Watu wakorofi ujue. Mtume asema sitaki kupigana, ambia kama hutaki mimi nataka. Yaani ugomvi unaniuzia. Wagomvi walikuwa wanatokea zamani. Mtume akamwambia sawa, kaa. Mtume alikuwa hodari, Mtume hakuwa hivi hivi. Alikuwa akipiga panga asubuhi mpaka jioni. Vile vita alivyopigana kwa mkono wake mwenyewe, vita 27. Hivi ndio vinaitwa maghazi, ghazwa. 47 alituma jeshi Saria, aliingia mwenyewe ndani, na si kwamba alikuwa analindwa na masahaba. Wapi bwana. Sayyidina Ali asema idha laqiya qaumu qauma washtadda albasu iltaqaina bira, yani mambo yakiwa mabaya tunajificha kwa mtume. Mtume hiyo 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 hiyo, tulia wewe. Anapangua mtume, piga kitu cha maana. Wewe ndio mtume wa Allah. Mtume mmoja ana nguvu za watu 50, mtume mmoja. Fikiri Musa peke yake. Mtume alikuwa fiti kweli kweli. Basi yule bwana akajirusha rusha, mieleka, akamlukia mtume kama nani wale John Cena. Mtume kakaa kivivu tu, kakwepa kidogo, kamdaka, yani katua shingo. Mtume akamshika hivi akamrusha kidogo tu, aliruka juu ya vichwa vya watu, kaenda kapiga. Ambia, hey, we ushaoa we? Ambia naoa leo mchana. Ambia astaghfirullah, astaghfirullah. Basi huyo mchumba wako usimuoe shekhe, huyo mama yako mzazi huyo unayemuoa. Ambia hey. So ni mwanamke alizaa mtoto wake. Alivyozaa mtoto wake yule mwanamke akachukuliwa utumwani, akumuona mtoto. Baadaye mtoto kahamia pande za mamake, mama akapata mchumba alompita umri kidogo tu aoane na mwanae. Sasa mwingine akaota ndoto ya mambo mazuri yanayopendeza, akasema shekhe, nimeota hivi hivi. Akafasiriwa, unaenda peponi, utafanikiwa maisha. Na mwingine kwa darasa lile, shekhe, na mimi nimeota ndoto hiyo hiyo. Akaambia we, tafsiri yake mwizi sana we. Hujaota ndoto hiyo. La mwisho kabisa, msipende kukagua ndoto za watu kama huna karama hiyo ya ndoto, kwa sababu sheria ya ndoto ukiikagua ndo inapita, na ukihadithia ndo imekuwa tayari. Yani ndoto ndo zilivyo, hata useme nimetania. Yani ukiota shekhe, nimekufa jana, yani ndo unaondoka hivyo, bora usiseme. Ndo maana ndoto mbaya hazisemwi. Kule kwa Sayyidina Yusuf, fadakhala ma'ahu fatayan, walifungwa pamoja gerezani na vijana wawili. Mmoja wao akamwambia, bwana, tuna ndoto zetu, mimi nimeota bwana, sijui nakamua pombe nini. Yusuf akamwambia, wewe utarudishwa kazini tena, utaenda kuongezewa cheo tena, akampamba na mshahara, na yeye ndo kashapigwa chini. Bwana kweli, inna naraka minal muhsinin, si ndio maana tunakuona wewe mwema. Yule mwingine akasema, sasa ndoto yake cha mtoto, ya kwangu ndo babu kubwa, si nimeota nimebeba kabisa mikate mpaka ndege wanakuja kuinyakua ile mikate na hivi na hivi. Akajua ataambiwa wewe utarudishwa kule jikoni kabisa.
Nabii Yusuf akamwambia, wewe utasulubiwa, utatundikwa kwenye msalaba siku tatu, ndege watakuwa wanakula nyama yako. Wakaogopa, wakatoa macho. Akamwambia, nilikudanganya, hata sijaota hivyo. Aya zikasemaje? Qudhi al-amr, ndio lishapita hilo. Kama umedanganya imekula kwako, ndio ishapita hiyo, ndio ishapita. Kwa hiyo ukiota ndoto itafutie maana yake halisi. Wallahi, itafutie maana yake halisi, itakufaa sana. Mimi sijai kudharau ndoto hata siku moja. Alafu kuna watu wanapoteza network baada ya kudharau ndoto. Alafu kisheria ujue hutakiwi kukaa usiote Muislamu. Alafu kama huna kheri ukiota unasahau. Unaishije bila kuota wewe? Mijabari, mijitu mibaya. Mungu anaonesha ndoto. Namrudi bin Kanaan kaona ndoto ya kuzaliwa Ibrahim. Firauni kaona ndoto ya ujaji wa Musa. Watu wabaya kama hawa. Mtume mwenyewe kaota ndoto nyingi sana. Raa fil manamihi aswad, kaona si bangili, kaona nini. Kuja kwa Musailima, mtume kaota. Aswad alsi, mtume kaota. Nabii Yusufu kaota maisha. Baadaye siyasema hadha tafsiru ru'yaya min qabl, hii si ndio ile ndoto yangu ya zamani. Ndoto Waislamu ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kila mmoja aichunge ndoto, na yote haya ni baraka ya Mtume Muhammad. Adhana ya leo yenyewe ilikuwa ndoto. Ndoto haina mchezo. Sayyidina Uthmani ibn Affan, zama za intisalul fitna, fitna imeenea, akaota ndoto amejiwa na mtume usiku. Mtume kamjia usiku, akaambia Uthmani, utauliwa leo. Kesho nataka kupewa ulinzi. Anamwambia Sayyidina Ali, hata usinipe ulinzi. Mtume kaniambia leo naondoka. Leo naondoka. Kwa hiyo naenda kukutana na nani? Bi Muhammadin wa suhba. La mwisho, Bilal bin Rabah, tumevofikia umri wa miaka 60 mzee, Idi si uwanjani ilikuwa, sasa hana pa kuegamia. Hamwegamii Mwarabu yote, alikuwa akienda kwa Bilal bin Rabah. Hivi alikuwa akienda kumwegamia. Binti wa Abraha ndo mama yake Sayyidina Bilal bin Rabah. Huyu Bilal bin Rabah huyu wanasema hivi, mashallah, Mungu alimjalia maumbile makubwa. Amemuoa dada yake Abdurrahman bin Auf, mpaka jikoni kote kulikuwa kuna vitanda. Sasa nguvu zake zilikuwa si za sawa sawa. Kwa hiyo pale zitakapokuja mkewe anaenda mbio kumridhisha Bilal bin Rabah. Bilali, Mtume akisali kwenye hutuba anamwegamia yeye Bilali, anampenda sana Bilali, anampenda. Kuna hadithi ile, waheshimuni watu weusi, wao ndio vigingi vya peponi. Watu weusi tumefagiliwa na mambo yote, Sheikh Muhammad, watu weusi bwana, wala hatubaguani, lakini mambo yote watu weusi. Asili ya jeneza la ghaibu mtu mweusi. Luqman al-Hakim, sura imepewa jina lake, baadhi yasema mtu mweusi. Aloanza hatua zake zinasika peponi mweusi. Hata mtume si shemeji yetu, sikuna Maria Kibitia. Wewe Firauni mwenyewe katesa watu weupe, mwenyewe mweusi, asili yake Yemen, mfupi. Watu weusi wamefanya mambo mengi sana. Sasa huyu Bilali siku moja Ghifari aliambiwa akanyagwe uso wake na Bilali kwa sababu alimtukana. Sasa Bilali kwa kifupi, siku miongoni mwa siku alivyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli aliingia Sayyidina Abubakar akambusu Mtume afu akalia sana. Bilali alivyoadhini kumtaja Mtume watu walilia, basi yeye kidogo hakuwa sawa kichwa chake. Siku moja, sinajua kwa hutuba khatibu ndo anaweza akasema chochote, we amka uswali, lakini mahtuba hawataki kusema chochote, mustamiina. Lakini Bilali siku hiyo akauwasha moto. Sayyidina Abubakar anahutubu, ya khalifata rasulillah a'taktani lillahi ay linafsi, kule uliniacha huru kwa ajili ya Mungu au ambia kwa ajili ya Allah. Basi la uadhin li ahadin ba'da rasulillah, mimi sitaki kuadhini baada ya mtume. Mimi nataka uridu an urabitu hatta amutu, nataka nkafie huko Syria. Siwezi mimi kila saa nikikimu hapa naona kama mtume atapita kuswalisha.
Akalia sana Abubakar, mimi mtu mzima mnaniacha. Kifupi aliondoka akaenda Syria. Usiku akamwota Mtume Muhammad. Mtume akawa anamwambia Bilali, unanikimbia kumbe, unaniacha katika mji. Akaona Mtume hajapenda, ndo akarudi baadaye. Alivyoingia usiku kuelekea alfajiri akaadhini, baada ya siku nyingi watu washasahau adhana yake. Basi aliadhini saa 10 za usiku, watu walijaa msikitini, utafikiri mchana, hivyo vilio, wanaikumbuka ile sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril mwenyewe alilia alivyokufa Mtume, malaika walilia, mbingu zilisikitika ufaji wa Mtume. Na hii tutafika. Kwa hiyo tuelezee mazazi yake. Kila mzazi alokuwepo hapa akifika nyumbani amgusie mkewe hizi habari. Mimi naanza na hii ni sunna maturuku, hii sunna ya mambo ya msikitini kwenda nyumbani ishakufa, itakiwa iwe muhya wa musharaka. Shia zaidi, ukiona mambo ya msikitini yamefika nyumbani, basi ugomvi wa msikiti. Mke wangu tu usema wewe uswali kule kwa wanaume, imamu hii hilo linafika alifiki. Wallahi linafika chali, watu wanapiga. Lakini kala Allahu kala Rasulullah, itakiwa tusome, tumtaje Mungu, imani ingie. Kama hapa mapenzi ya Mtume, unaona sasa mapenzi ya Mtume ilitakiwa kwa sisi mtu mmoja laki tu kwamba mimi nampenda Mtume, lakini si neno, si kwamba hatuna, ndio tulipojitahidi. Najua pesa ni fitna, na Mungu atupe kwa sababu ya Mtume Muhammad. Siku moja nilikuwa na Sheikh Saleh Puga pale Markazi. Wakati niko pale Markazi, na kisa hichi anakijua sana Sheikh Saleh. Kuna mtu mmoja, unajua watu hawako makini katika sala. Siku moja nilikuwa kwanza, ukiacha hicho pale pale Markazi zamani, nilikuwa nasoma kitabu Dhuhur. Ilikuwa kitabu Isha Hayati Sahaba. Nilikuwa naisoma innal hamdalillah. Sasa unajua nikiongea nachomekea chomekea vile vitu vya kucheka. Kuna bwana mmoja alikuwa ni Mpemba, rafiki yangu, kachelewa kuswali. Basi kafunga sala ile, kasahau kurukua, ananiangalia mimi tu. Ha? Mimi namwangalia. Sasa vile ninavyoongea watu nikiongea wakicheka, basi namsikia. Nikasema huyu alikuwa amefunga sala. Kaisa wewe si unasali. Unaona mtihani. Sasa nilipokuwa na Sheikh Saleh kitabu Dhuhuri, nakumbuka msikiti ule mpya mkubwa una tiles, haujawekwa kapeti. Mtu mmoja alikuwa anaswali mwenyewe khushui, akarukuu, alivyorukuu ana 200 ile yenye picha ya Karume ikadondoka chini mpaka kule. Wallahi ilimpunguzia utulivu wa sala pale pale. Kwanza kwa rukuu jarukuu, akawa anaiangalia akasema hii hatari. Alivyonyanyuka sami Allahu liman. Basi kila nguzo akienda anataharak, Allahu akbar. Sijida ilienda kupatikana kule, naona kachukua mdogo mdogo, si ndio ya kahawa hiyo. Swala hizi bila kumzungumza Mtume unaona mchezo. Hizi sala za hatari hizi, lazima azungumzwe Mtume, lazima tumfarikie Mtume, na watu hawajui hasa kuswali. Azungumzwe Mtume mpaka tupate yakini. Mnaonaje vitu vya Mtume alivyotuletea Waislamu? Angalia Qur'ani ikisomwa vizuri. Wewe ukiwa mtu wa kheri, hata mawaidha tu uboreki, unasemaje? Si ndio ile almu'min fil masjidi kasamaki bwana? Yani muumini msikitini samaki. Samaki huwezi kumtoa. Yani ukikaa msikitini unaona raha kabisa. Lakini kama si mambo yako, yani imamu akisalisha tu, maimamu siku hizi sifa, soma sura ndefu, utafikiri kahifadhi sana. Kasoma sura gani? Tabati yada abi lahabin wata. Hiyo nayo sura ndefu. Alikuwepo imamu mmoja msikitini, mashallah, Allah alimpa sauti. Qur'an ni sauti. Allah, kwanza ile takbira yake tu unaelewa.
Allah, maana ana mkwara huyo. Allahu akbar, kwanza anaganda bar, watu ehe, gia namba 7 hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim, mpaka alipofika wala dhalin. Yani wale watu kabla ya kuitikia amina kwanza wamesonya. Alafu kuna ile ukisoma vizuri zile amina zinajibu. Yaani ukisoma vibaya vibaya, imamu anaitwa Pijot. Unajua Pijot? Amin. Sasa ile amin ya shangwe ile, akaona hii kitu imekubalika hii, akarudia tena wala dhalin. Watu msikitini wanaitikia amin. Akarudia wala dhalin, watu akaona hii hatari, sikageukia wala dhalin. Fanya mchezo. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim. Mabwana, tunamshukuru Sheikh Muhammad tena ametupokea na leo. Allah ampe tulul umri inshallah, na wale ambao wamemzunguka wamsaidie, wamuongezee busara na hekima, wamvumilie vile vile, wasimpe mpe tabu sana. Maana maimamu dakika mbili tu kujiuzuru, si kwamba wanapenda, si kwamba wanapenda, ila mbali ya vyote watu wamvumilie na Mungu amvumilie kwa kumuongezea umri mrefu. Sheikh Muhammad, mabwana, nikuambieni, kwa sisi tunaofunua vitabu ana ilmu, ni nuru.